Mama kuleta nyumbani leo.
Kama kawaida, karibu sana sana, yani ujisikie uko huru.
Makini kwa na mawenge.
Mawingu ya kazi gani bwana? Hapa yani uko huru, yani kuwa free, jiachie. Unajua kwa nini nakwambia uwe free, uwe huru? Mume wangu mimi anaondoka asubuhi, anarudi saa 2, saa 3.
We.
Anafanya kazi hospitali.
Ah.
Yuko kitengo cha mochwari.
Ah.
Ni wakurudi saa hizi huyo.
Kama kitengo kile cha maiti hawezi kurudi kwa sababu akiondoka tu maiti wanakimbia.
Umeona eh? Kama ulikuwepo.
Nakupenda sana. Na mimi ni kweli unanipenda.
Sana.
Alafu hata hivyo nimekugundua kwamba una akili. Kwa sababu gani? Yaani huo muda ambao tungeenda guest, tungeenda na sio huko kulipa 15,000, 20,000 na sasa wenyewe mgumu. Usha meki wewe.
Wewe naye bwana, mambo yako ushaanza.
Una meki.
Lazima kumake. Si unajua maisha yenyewe yale.
Kweli da. Lakini nikuulize kitu Grace. Hivi mimi kama mimi hivi umenipendea nini jamani mimi?
Oh, ilo tena la kuuliza. Yaani muonekano wako
We.
weusi. Unajua mimi napenda sana wanaume weusi.
Ah, kumbe akija kina Joh Makini unaniacha.
Ah, sio hivyo bwana. Nywele ulivyoziweka.
Wacha.
We, alafu kikubwa. Ukipanda stejini pale. Yale mauno mgando yale paka paka paka.
Ah, kuna fai sana miuno yangu.
Oh. Ah, nipe.
Nikupe? Takupa.
Nipe bwana. Bwana nipe bwana.
Nitakupa mimi jamani.
Hata kidogo tu nipe.
Hilo tu. Napokupenda mimi nakupa.
Hilo. Wewe. Bado kidogo, bado kidogo.
Jamani.
Nani?
Nani nini bana, fungua mlango huko. Wewe sasa.
Niko toilet. Nakuja. Nakuja. Karibu. Karibu, karibu.
Sasa wewe mtu unagonga mlango masaa yote hapo, wewe mtu uje kufungua manake nini?
Sasa mume wangu jamani,
Nimegonga mbele, nimeenda kugonga na nyuma, uje kufungua unamaanisha nini?
mume wangu si nilikuwa navaa jamani.
Sasa unavaa masaa yote hayo.
Nisamee basi.
Hii saa 5 sasa hizi unatakiwa ule mlango uwe open, usiniletee ufala.
Sawa.
Tunaweka kibao kabisa pale open, kama ukifungwa tunaweka kile closed, unageuza itakuwa closed. So umefungwa na gonga afu mtu upo ndani ufungui, maana yake nini bana?
Basi nimekuelewa mume wangu, nisamee.
Tulete ujinga bana. Siku yenyewe imeamka vibaya, alafu na wewe tena unataka kunizingua tena mimi akili yangu nipotezee maisha yangu.
Kwanza leo mbona umerudi uko tofauti hivyo, una nini?
Siko sawa kweli. Si nimepigiwa simu huko kono kuna matatizo, alafu kipindi hiki mwezi huu mwezi mgumu, alafu tunaletea tena matatizo kama haya.
Nyumbani kwetu?
Mama yako asubuhi ametoka nyumbani ameenda shamba. Baada ya kufika kule shamba anataka kwanza kulima pale kuna mnazi. Kuna huyu balangulu sijui anaitwa Sanene sijui Senene sijui.
Bwana hebu nieleze vizuri.
Amelukia kuti la mnazi kule juu, lile kuti limechomoka kwa sababu sijui likopo limechoka sijui vipi, limemdondokea mama yako.
Mungu wa mbinguni we.
Na kuti la mnazi likimdondokea mtu ambaye hey.
Mimi wangu mimi nataka kwenda nyumbani. Mama yuko peke yake sasa.
Wewe fanya haraka, wewe kama unaenda kule uende, kwa sababu ile panza amekufa pale pale. Mama yako kidogo ndio yeye anaongea. Lakini inaonekana ni hali yake ni mbaya.
Mimi nataka mimi nafanyaje jamani mama yangu? Mimi nafanyaje mama? Mama yuko peke yake.
Hebu chukua hela hapo ndani kwenye dressing table yako pale kuna sehemu nafichaga, chukua 10,000 uondoke haraka sana.
Dressing table wapi mimi?
Wewe chukua hapo hela kwenye hiyo akiba hapo. Fanya haraka. Mwenye hapa nimetoroka tu mara moja hospitali pale, maana kuna maiti moja imeletwa jambazi, siamini amini inaweza ikatoroka ile. We maiti imeletwa hapa ubavuni na kiswa se. We Grace.
Mimi nakuja mume wangu.
Ah, umechukua bei gani?
Nimechukua shilingi 20,000.
20,000 yote ya nini kwenu kule sina ule shilingi 7,000.
Lakini mume wangu hospitali sijajua mama atadaiwa shilingi ngapi.
Wewe unatakiwa kwanza uende ukajue tatizo uniambie mimi nikutumie tena hela bwana.
Ngoja basi niende, naenda. Mimi ngoja tu niende.
Fanya haraka unipe taarifa ili mimi kesho niwahi kuja.
Haya.
Sawa?
Haya.
Katika hiyo 20,000 tumie vocha 2,000.
Haya.
Kwa mjinga mjinga tu bwana. Tena wewe unakimbia kuwahi magari hapo. Sawa chali? Ukizaliwa mwanaume kidogo lazima uwe na distortion ya kujua kama unaweza ukatatua vipi tatizo lako. Ukizaliwa mwanaume kwa kweli unakuwa na mbinu zako tofauti tofauti. Sasa yeye leo ameondoka, mimi hapa nafanya vitu vyangu asubuhi. Mangi. Fanyani.
Kwani afunge? Yeye anaona mimi sina roho. Mimi sina roho. Mimi na nyama nimeumbwa na moyo unadunda kabisa na kusikiliza kwenye mtima. Au nipige kelele? Sasa watauliza umefuata nini? Au nimuite mama? Hayupo. Au baba shakufa. Sio utaniua. Sio mbaya. Jarudi nilikotoka.
Kwanza samahani sana kwa kuchelewesha hapa.
Yaani umenichelewesha, nimekaa na kusubiria muda wote.
Kweli umesimama sana manake mara ya kwanza nilikuacha kidogo una kimo chako cha juu, lakini sasa hivi umedidimia umekuwa kama sumni.
Haya baba.
Hata hivyo kule nyumbani asubuhi nilivyoamka nilikuwa nimeacha tu valangu valangu. Kwa nimejaribu kuweka usafi na nini kwa sababu mtoto mzuri malikia kama wewe unakuja pale lazima ukute kitu sweet manka.
Yaani wewe.
Sweet soft yeah. Sasa tunaweza tukaenda tu vitu kwa vitu vya kawaida. Si unajua tena bibi yake.
Haya.
Haya baby. Wewe ndo sweet sweet manka. Eh? Eh. Yaani wewe karibu ndani yani. Hapa ndo kwangu kama nilivyokuambia kabisa, kama mimi naishi tu mwenyewe. Naishi mwenyewe tu kama single.
Ah.
Hata ile nyimbo iliimbwaga sijui single boy ilikuwa inanihusia mimi. Yaani hapo wewe jisikie kama upo Ikulu. Fulu salama yani.
Pazuri baba. Mm.
Sijawahi kuoa wala sijafikiriaga kuoa, lakini baada ya kuona wewe Yesu na Maria, I will marry you. Kwa kweli kabisa. Kama unataka ulale leo hapa uondoke hata baada ya wiki, hiyo haina shida. Jinsi ninavyokupenda. Hata nikukute hivi porini unaliwa na simba pale. Mpaka kikozi kinanipata jinsi ninavyokupenda. Yaani nikikuona pale unaliwa na simba na mwacha yule simba akule akumalize. Alafu namwambia simba na mimi nilalue. Tufe wote. Yaani ina maana hii ni kupendana kufa na kuzikana.
Mimi nitakufa utanizika na wewe utakufa nitakuzika. Yaani nikikuangalia hivi naona kabisa wewe ni mtu fulani na mazoezi mazoezi hivi. Na kufanisha na ule mpiganaji meleka ni mwekeaga hivi mtu afaka ngumi hapa ule ana kifua kikubwa kama wewe. Anamuita Umaga. Lakini kama tulivyoongea, yani hivi leo ulivyokuja basi unaweza ukalala tu hapa hapa ukaondoka kesho au kesho kutwa.
Kulala nitaangalia kwa sababu labda kwa baadaye, kwa sababu nitarudi sana nyumbani kuchukua begi afu nitarudi tena.
Ah, yani unataka uende zako nyumbani uchukue begi afu urudi tena. Haleluya. Hiyo mbona itakopo yechu bablei. Na pale nyumbani unaishi na nani?
Na mamangu.
Ah, unaishi na mama. Mama yako hana noma complain yoyote labda kusema kwamba mtoto wangu ameenda kulala nje hivi?
Ana noma mamangu.
Ya, basi hiyo yechu ase. Alafu una mtindo kufanya kama mazoezi?
Nafanyaga mazoezi.
Naona unafanya mazoezi. Unafanya sana push up eh?
Ah, yote yote nafanya tu.
Yaani nikikuangalia hivi naona kabisa wewe ni mtu fulani na mazoezi mazoezi hivi. Na kufanisha na ule mpiganaji meleka ni mwekeaga hivi mtu afaka ngumi hapa ule ana kifua kikubwa kama wewe. Anamuita Umaga. Fanana na Umaga sana. Sasa si ndio kama unataka. Nani anagonga hivyo mlango kwa nguvu hivyo ase?
Manimeli, fungua mlango.
Yesu na Maria. Ase anagonga ni mke wangu yule.
Mke wako?
Ni mke wangu kweli.
Wewe umeniambia kama una mke.
Sasa wewe kwa kuniangalia tu hivi mimi nawezaje kukosa mke kwa umri huu?
Sasa kwa nini tulipotoka?
Nakuja kufungua, nipo zangu chooni nakata gogo. Please call me, nakuja. Nimekwambia sina mke kwa sababu nilikuwa nakupenda na nyinyi wanawake siku mpaka Mungu pendo mnakubali. Mnakubali. Mimi naishi na mwanamke ndani.
Mangimeli.
Ase niko chooni nakata gogo. Nakuja kufungua, acha kugonga hivyo bwana kama jambazi ase. Wewe ni mke wangu kweli. Sikia nikwambia, naomba asijue kama kuna mtu humu ndani. Hebu utafute sehemu kidogo nikufiche alafu kwa sababu wewe na kwani
Mangimeli fungua.
sasa nilikwambia uondoke lakini mbona unanifanyia hivyo? Lakini wewe mama kule akija kufa usitapata lawama wewe.
Kuna kitu nimesahau mwenzio.
Hebu kujificha huko nyuma nani? Jifiche huko nyuma fast. Wewe nimekwambia uondoke lakini kwa nini unakuwa hivyo? Ingia huko kabisa wewe.
Wewe. Hii. Wewe kufanya nini huko?
Na umefuata nini?
Jamani.
Sasa wewe mtu umeondoka tayari unarudi tena unasahau sahau vipi vitu bwana na wewe?
Sasa umefanya nini?
Nimesahau simu sasa.
Ondoka.
Na kwa nini wewe ulikuwa unachelewa kufungua mlango?
Sasa kama umesahau simu usichukue uondoke faster basi.
Sasa umekuja kufanya nini huku? Mimi huku ni fundi sofa.
Na mimi nimekuletea misumari tugongelee.
Wewe fala nini? Alafu wewe acha mambo ya fala. Wewe unakuja maana wewe. Sasa naenda kwa kumalizia nyumbani. Leta mambo ya ajabu. Ngimeli mzima. Wewe nyumbani tunaenda kuongea kule.
Echu bablei, echu. Bwana yule jamani nani ase?
Si umemsikia akasema fundi sofa hapo na unaniuliza mimi tena?
Sasa fundi sofa huko inakuwaje akae huko ndani na nilivyokuja kwa nini usiniambia kama kuna fundi sofa huko?
Mimi sijui. Aya, na wewe mwanamume mzima, yule mwanamke kafuata nini humu ndani?
Si umesikia kaleta misumari hapo.
Wewe usinitanie, rudi.